Hospitali ya Taifa Muhimbili leo imetia saini ya makubaliano ya ushirikiano wa kimatibabu na Hospitali ya Watoto Hunan iliyopo nchini China. Uwekaji wa saini wa mashirikiano baina ya hospitali hizo mbili umefanyika katika Hospitali ya Taifa Muhimbili na kushuhudiwa na viongozi wa hospitali hiyo akiwemo mkurugenzi mtendaji wa MNH, mratibu wa matibabu nje ya nchi kutoka Wizara ya Afya, mwakilishi wa balozi wa China hapa Tanzania na uongozi mzima wa hospitali ya Hunan iliyopo China. Akizungumza mara baada ya kuweka saini ya makubaliano hayo, mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa MNH, Profesa Mohamed Janabi, amesema ushirikiano huo utasaidia kufanya maboresho ya utoaji wa afya kwa watoto kwa teknolojia, kupeana ujuzi wa kimatibabu na kuwasaidia watoto wanaosumbuliwa na magonjwa ya figo, moyo, ini na mengineyo.
Huu mkataba ambao leo tumesaini dakika chache zilizopita utanufaisha sana katika maendeleo ya kuweza kujenga hospitali inayoshughulikia tu magonjwa ya watoto. Na vile vile tunamshukuru sana balozi wetu wa Tanzania nchini China, Balozi Mbelwa, kwa sababu ndio aloanzisha mazungumzo kule, tukaendelea na mawasiliano mpaka leo kuweza kulifikisha hapa tulipolifikisha. Tunashukuru sana wizara yetu ya afya, tukiwa na mwakilishi Dr. Asha Mahita, na vile vile ubalozi wa China na serikali ya China kwa ujumla, kwa sababu huu ni ukurasa mpya kabisa unaoshughulikia magonjwa ya watoto. Upandikizaji wa figo kwa watoto, upandikizaji wa ini, lengo letu kufika huko. Kwa hiyo huu ndo mwanzo, na hapa kama unaona jengo lote hili limejaa watoto, kuanzia mambo ya saratani, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo. Kwa ni nafasi nyingine kabisa kwa nchi yetu kwamba kuelekea kupandikiza figo kwa watoto, kwenda kupandikiza ini kwa watoto. Kwa hiyo huo ndo mwelekeo, na ndo maana ni muhimu tutakuwa tunabadilishana madaktari, wauguzi, technicians na kadhalika. Kwa hiyo ni kubwa hapa kwetu ni ule wanaita transfer of knowledge, yani tutoe ujuzi kwao tuingize kwetu, ili na sisi tuweze kusimama kwa miguu yetu wenyewe siku za usoni.
Aidha, Profesa Janabi amesema mtazamo uliopo kwa sasa ni kuangalia ni kwa namna gani Hospitali ya Taifa Muhimbili itaweza kuanzisha Hospitali ya Taifa ya Watoto, ikiwa hadi sasa Hospitali ya Taifa Muhimbili jengo la watoto ina vitanda 326 vya watoto na vyenye ubora.
Hospitali ya province ya Hunan ni hospitali kubwa ya watoto, ina vitanda 2000 kwa ajili ya watoto tu, kitu ambacho sisi vile vile kama hospitali ya taifa ni ndoto yetu kubwa, kwa sababu hapa tulipo ni jengo la watoto na tuna vitanda 326. Kwa ndoto siku za mbele huko kuja kuwa na hospitali ya taifa ya watoto. Sasa kwa nini Hunan Hospital? Kwanza, kama mlivyosikia kwenye presentation yao, ni moja ya hospitali kubwa kabisa za watoto nchini China. Ni hospitali pekee, ndio hospitali ya kwanza kufanya upandikizaji wa figo, upandikizaji wa ini na magonjwa mengine ya watoto. Kwa hiyo na sisi tuna mwelekeo huo. Kwa hiyo kupata kuingia kwenye mkataba kama huu au memorandum of understanding na wenzetu waliotutangulia katika matibabu ya watoto ni nani kubwa sana, na kama mnavyojua kwamba magonjwa ya watoto yako mengi, watoto katika population yetu ni kubwa. Kwa ni kitu ambacho na uhakika tutafaidika sisi kama nchi.
Mwakilishi kutoka ubalozi wa China hapa Tanzania, Bwana Chung Kun, amesema nchi ya China imekuwa na mashirikiano mazuri na nchi ya Tanzania hasa katika sekta ya afya, na kusema kuwa mashirikiano hayo yatasaidia kuhakikisha afya za watoto wa Tanzania zinaimarika na kusaidia Tanzania kutoa matibabu ya watoto kwa kutumia teknolojia na ujuzi wa kimatibabu watakaopata kutoka kwa madaktari wa China.
On September the 2nd, the Minister of Health of Tanzania, Ummy Mwalimu, sent a letter to the Director of the National Health Commission of China, proposing to deepen bilateral health cooperation under the framework of China-Tanzania Health Cooperation, especially in pediatric, and help Tanzania to improve pediatric medical service capabilities.
Meanwhile, help the early achievement of United Nations Sustainable Development Goals. China attached great importance to the proposal put forward by the minister and took immediate action to discuss the content of cooperation. We decided to support Hunan Children's Hospital to apply to the Ministry of International Science and Technology for cooperation projects, cooperate with the Muhimbili National Hospital to build new wards, and provide training for the progress. I believe this project will bear fruits soon. Health cooperation between China and Tanzania, which has a history over 15 years, has benefited millions of Tanzanian people and taken deep root in the heart.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa hospitali ya Hunan, Dr. Q Shuangwan, amezungumzia hospitali ya Hunan kuwa ni miongoni mwa hospitali bora kwa watoto na ni ya kwanza kutoa matibabu ya upandikizaji wa figo na ini kwa watoto.
我们今天签的这个协议的内容主要是这个 帮助我们 坦桑尼亚提升 这个儿 科能力建设，同时提升儿童的这个救治能力。
The main purpose of the MOU signing, actually, we would like to establish a good relationship with Muhimbili National Hospital, focus on the pediatric technology improvement.
通过这个是这个 良好的签订以后，我们回 去一定 这个 落实 好 相关的相应 的内容，加快这个项目的持续 推进，我取得一定的这个成效。
So in the coming years, we would like to work with the team of Muhimbili National Hospital to we will start training the professionals in our hospital, as well as sending our professionals to Muhimbili Hospital for training and receiving the professionals from Muhimbili Hospital to our hospital for middle and long-term training.
接下来我们实施签 署相关项目的能力。
Mashirikiano haya yanatazamiwa kuwa na umuhimu mkubwa katika maboresho ya huduma za matibabu na kusaidia afya za watoto na serikali kwa ujumla, kama ambavyo mratibu wa matibabu nje ya nchi kutoka Wizara ya Afya, Dr. Asha Mahita anaeleza.
Makubaliano haya yatasaidia sana katika kuwapa ujuzi zaidi madaktari wetu na watumishi wengine wote wa sekta ya afya katika Hospitali ya Taifa Muhimbili upande wa watoto. Na tunaposema kwamba tunaboresha huduma za afya, tunamaanisha kwamba kila mwananchi wa Tanzania anatakiwa apate huduma bora, lakini vile vile katika issue yetu ya medical tourism, yani tiba utalii, tunahitaji kupata wagonjwa wanaohitaji matibabu kutoka nchi jirani za East Africa na SADC region kuja hapa Tanzania kupata matibabu. Na wao watakapotuboreshea ujuzi, ina maana yale matibabu ya kibingwa yanayohusiana na watoto, kwa mfano upandikizi wa ini, upandikizi wa figo kwa watoto, yatafanyika hapa nchini na kupelekea watu kutoka nchi hizo mbalimbali nilizozitaja kuja hapa kupata matibabu. Na watakapokuja hapa kupata matibabu, ina maana watumishi wetu watazidi kupata ujuzi, kwa sababu the more you practice, the more you gain the skills. Kwa hiyo watazidi kupata ujuzi, lakini at the same time kama nchi tunapata kipato.
Makubaliano baina ya hospitali hizi yatasaidia kuokoa maisha ya watoto ambao wamekuwa wakihitaji huduma za matibabu kutoka kwa madaktari bingwa wa magonjwa ya figo na ini ambayo yaliwalazimu kwenda kupata matibabu hayo nje ya nchi.